Mzee Gayo.
Kidogo bwana. Ah, wewe mwanamke vipi bwana wewe? Ondoka vipi hivyo haraka haraka? Wewe mwanamke vipi wewe? Wewe ondokaje haraka haraka hivyo? Pesa yako umeacha, njoo chukue.
Kimetokea nini? Huyu 100,000 chali huyu. Siamini.
Ah. Na wengine bwana wa mjini hawa. Ah. Kwenda zake.
Una usela mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa una uzinzi, mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala, huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha, oh, muone paka na poa yananatisha hatari. Huo mtaani vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaani vitimbwi bala.
Mume wangu. Baba watoto. Baba watoto. Kumbe umelala. Haya, pumzika, ngoja mimi nicheze game.
Huo mtaa jamani, huo hautowezekana kubadilika. Huo mtaa wa Mzee Gala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha, oh, muone paka na
Mume wangu vipi?
Kuna ndoto inaniwinda. Hii kama safari ya pili hivi yani.
Mume wangu mimi sikuelewi, nielezee vizuri.
Utanielewa tu, unajua nini? Hapa kuna njozi ambayo naota katika mishe zangu zile. Katika mishe zangu, sinajua mishe zangu za nini, mara nimeiba, nimefanya hivi. Sasa nini, kuna sehemu nimeenda nimepiga dili nini. Sema sasa ile nakimbia ile. Kumbe kuna wana akaniotea, unasikia? Afu sura zenyewe sasa nikizicheki ni sura ambazo mimi mwenyewe nazijua, afu wengine nashinda na umaskani, watu wengine nashinda na ukijiwe. Naona. Kwa hiyo akaniweka mtukati nini, akanibusha moto na akanichoma nini, sinajua kiberiti nini, mafuta yako wapi, tairi, afu ile sema sio poa.
Mume wangu mimi nishakukataza hizo kazi usifanye, lakini mbona unielewi?
Sema nini wife, sinajua pambanaji, sema mimi nishakuelewa kwa sababu hii hapa hii two times ujue. Sema mimi nishakuelewa, mimi mwanangu hapa akili yangu yote isha change yani.
Lakini si unaona Mungu anavyokupenda mpaka sasa hivi upo hivi.
Hapo nakubali.
Sawa, mimi nakupenda, naomba uachane na hiyo kazi.
Hiyo isha wife. Hiyo isha kabisa nina.
Kweli mume wangu. Mimi sitaki uwa.
Au sio?
Yaani hata kukoma.
Umeshashindikana,
Yule yule. Huyo. Hebu ngoja kwanza. Dada vipi?
Safi.
Tulia hivyo hivyo. Tupo kazini.
Kaa chini kwanza.
Hebu niachie
Kaa chini wewe. Shoga yangu ndo.
hapa.
Hasa maana mtu kwenye kana nyama. Alafu kwanza ngoja nivoe miwani maana sikuoni vizuri. Wewe dada unatujua sisi?
Wala siwajui.
Marufuku kutoka na mume wa mtu wewe.
Kwani kwanza sikia nikwambia usiongee sana. Wewe. Mwanzo mume wangu ukome. Nilikwambia nitakufurahisha. Sasa hivi nilikuwa nakitaka.
Mwingine photocopy kazi imeisha sasa hapa jamani.
Dada. Angalie sura mbovu.
Mimi nilijua kazi nzito, kumbe
Kazi nyepesi tu. Kinjiwa
Kazi yenyewe yani kana kilanga kweli, ona.
kashatuharibia siku.
Hadi nalia.
Wewe.
Eti analia.
Yaani ukirudia. Kakule kamechauka kunia juu.
Hapa nasikia laana kwa mume wangu.
Yangu ile alinipa mtaalamu ile. Mwanangu akasema ngoja ni testi.
Ndio.
Nikapata kichenjede kimoja. Mwanangu. Nikazama nacho geto. Baba kichanja mbuga mwenyewe.
Nilijua tu hapo ndio sasa, hapo ndio vizuri kwa sababu unataka uwanyooshe mtaa mzima.
Mwanangu kakimbia kasahau hela ambayo tumeahidiana naye.
Sasa ndio vizuri mambo kama itabidi atokee mtaa mzima wewe buruza tu kwa.
Sasa na nimefurahi kinoma. Kisa kwa sababu moto mkuu mkali kiasi hichi. Sasa utanikimbia namna hii mwanangu.
Sasa si ndio vizuri watu wanakuogopa. Sasa zamani sio kwa kuogopia.
Lakini cha ajabu rafiki yangu, toka amekimbia yule manzi. Mwanangu acha mnara udondoki mwanangu.
Au ungepanda hata mnazi basi.
We mnazi wala.
Tu hadi sasa hivi hapo.
Mama hapa tunaongea mimi na wewe baba, nimeoga zaidi ya mara 9 nyumbani.
Sasa mimi nijua wewe umeweka pozi hilo. Mimi nijua pozi tu hilo.
Hamna pozi hapa baba, napata tabu. Kwa sasa hii hali mwanangu paka lini? Sasa masaa 3 kweli mwanangu mnara udondoki?
Sasa hivi hapo.
Hapa hali mbaya mwanangu. Sina cheki nilivyoshikilia hapa. Paka nakuja kwako zaidi ya masaa 3.
Nakuona hapo. Yaani 5G ile ile.
Baba, sio 5G baba. Hiyo baba ni nisema sisi si 9G. Hali ni mbaya. Baba hii hali mwanangu sita mpaka lini nitapona?
Sasa hapo itakuwaje sasa hapo?
Mimi ndio sielewi mwanangu.
Ungepata kupanda mnazi ungeona vipi?
Wewe hali mbaya. Mimi wewe maji ya baridi mara 9 mwanangu mnara udondoki. Wafima kawaida hiyo.
Kwa sasa hapo itakuwaje sasa hapo?
Ndio sielewi nimekuja kwako hapa mwanangu.
Nenda kwa mtaalamu.
Yaani mume wangu, yaani hapa nilipo nina furaha mwenzako. Yule dada yule ambaye anakuambia uniache mimi umuoe.
Namfahamu ndio.
Nimemkodia jeshi. Tumemchamba.
Jeshi la nini tena mke wangu umemkodia?
Sio kula kumchamba. Tumemchamba. Tumemkunguta. Basi amekaa analia.
Sasa kwa nini umemfanyia hivyo?
Penzi langu babu yeye aliingilia na musu. Nimefurahi kalia. Jamaa sijakuona vipi?
Poa shemeji.
Maana nani nipo na furaha.
Mimi nakuona maana nikakupotezea nikakuacha kwanza.
Kweli? Sasa mbona mmekaa huku?
Kule si ufunguo uliondoka nayo.
Sasa mnaenda huku?
Nenda, mimi nitakuja, usije na nishamalizana naye.
Mimi nipo nani she?
Haya poa shemeji yangu eh. Haya haya. Haya si mambo ya wanawake tena haya.
Mambo ya kike bwana. Uti kukodia jeshi. Oya. Vipi?
Oh, mlango umedondoka mwanangu. Mimi si
Mlango Amini? Yaani sasa hivi tunapoongea hapo umeshuka.
mnara umedondoka wenyewe rafiki yangu.
Au uko unanitania wewe?
Anitanie wapi? Mimi sikutanie wewe mwanangu. Wewe asikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo masaa mara mimi naachana nayo mwanangu.
Unachana naye?
Kabisa mwanangu. Kama watu ndio namna hii, mimi hata idai kwa nyumbani mimi siendi kutumia tena.
Acha tu kama vipi kweli.
Kwa sababu madawa yenyewe ukizoea sana sana kila siku, madhara baadaye utakuja kuyapata.
Kweli unachoongea.
Mimi ndio nibaki na hali yangu ile ile kwa sababu kama hivi mwanangu masaa 9 10.
Hiyo hiyo. Sasa yako ile sikuja chali hapo.
Mimi mwanangu nitakaa sawa tu mwanangu. Oya. Mimi safari yangu ilikuwa ndio hiyo mwanangu.
Haya kwa bora basi kwa shemeji yako hapo.
Poa, na hisi hata chai kwa shakuwekea huko.
Haya poa.
Poa mwanangu. Poa poa. Baridi.
Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo
Mheshimiwa, karibu kabisa.
Naam. Asante sana.
Karibu kabisa nyumbani.
Asante mheshimiwa.
Karibu kabisa. Karibu kwenye kiti.
Habari za kwako hapa?
Salama kabisa, karibu.
Haya, asante sana.
Mjomba. Mjomba. Leta kitu hicho kwanza. Karibu kabisa kwenye kiti.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante sana.
Kuwa na amani.
Haina shida.
Karibu kabisa. Kuwa na amani kabisa.
Sawa, haina shida.
Kabisa kabisa kuwaona. Haya, asante. Karibu kabisa mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu.
Haya, asante. Asante.
Kuwa na amani.
Haina Marhaba, habari gani?
Shikamoo. Sawa tayari.
Njema njema.
Karibu.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Asante sana.
Huo mtaa. Jamani, huo mtaa.
Habari za hapa?
Salama, sijui za huko toka wako juu.
Huko nashukuru. Nimekuja kukuona.
Ndio.
Kuna taarifa ambayo zimefika kule juu. Kuna vitu vya ovyo ambavyo vinafanyika. Sasa basi, kama kuna vitu vya ovyo, wewe ndio kiongozi wa hapa. Nimetumwa
Ndio.
ili nikuletee taarifa hizi, wewe utambue kwamba vitu ambavyo vinafanyika hapa kijijini visiendelee tena kufanyika.
Ndio mheshimiwa. Ni kweli.
Tumeukabidhi madaraka na vitu hivi vinafanyika wakati wewe unaviona.
Kweli kabisa. Ndio.
Tumekuja kukupa angalizo, visirudie tena hivi vitu.
Ndio. Sawa.
Likija kujitokeza tena, sheria zitachukuliwa.
Sawa mheshimiwa.
Naam.
Kwanza naomba radhi kwa hilo lililojitokeza.
Hao ni vijana tu ambayo wamepanga kuharibu huu mtaa. Lakini mimi nikuombe kwamba nipe ndani ya wiki moja nitasolve kila kitu. Ndani ya wiki moja hivi vitu vyote vitaisha. Mimi nimekubali makosa kwa sababu mimi ndio kiongozi wa hiki kijiji.
Sawa. Kama unasema ndani ya wiki moja yataisha, lakini utambue kwamba mimi nabeba jukumu zito sana kuipeleka serikalini.
Ndio. Ndio.
Endapo kama itajirudia tena, sheria itachukua mkondo wake juu yako.
Sawa mheshimiwa, nimekusikia na nakuahidi nitazirekebisha.
Asante.
Nakuahidi.
Basi kama utajirekebisha na kama utaweka vizuri, utafurahi sana.
Asante mheshimiwa. Asante sana.
Mimi narudi.
Kaniombee msamaha mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ngoja nikusindikize.
Haina shida. Angalieni.
Sawa.
Ni wapo madaraka. Alafu mnayachezea.
Sawa. Sawa mheshimiwa, nitamaliza yote.
Msichezee madaraka. Tunahitaji wananchi waishi vizuri bwana.
Nitamaliza.
Hii nchi ya amani.
Sawa.
Oh, huo mtaa wa mzee Gayo.
Mjomba. Mjomba. Njoo nikuagize kidogo.
Mjomba.
Sasa mjomba, mimi nataka nikuagize kidogo. Sawa? Nenda kwa bwana Ambiliki. Kamwambie aje hapa.
Ba, mjomba bwana.
Sasa baa tena nini?
Yule sio kunituma mimi, wewe unajua mambo yake yule, atakuja kutita viduyuti bwana.
Sasa tutafanyaje na tunataka kubadilika?
Mjomba, kuna sehemu zingine za kunituma sio kwa yule.
Au mjomba unataka niende mimi na wewe huko?
Mjomba, kuna sehemu zingine za kunituma mimi sio kule.
Bwana wewe nimekuambia nenda.
Ni mjomba bwana, kutaka tuma lawama huko, unajua tu habari zake. Basi bwana mjomba bwana, maana sija hapo kuongea vizuri, sijui nitaanzaje huko.
Utajua wewe cha kuanza, ila nenda kumwambia aje tena ikiwezekana. Njoo nayo mpaka hapa. Sawa? Bwana wewe nimekuambia nenda.
Ni mjomba bwana, kutaka tuma lawama huko, unajua tu habari zake.
Lawama ya nini? Nenda kamuite mwambie aje. Si nimekuagiza mimi? Alafu hata kunungunika bwana.
Unajua yule.
Najua nini?
Mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Oh, huo mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa.
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Sema zero unazingua bwana.
Sasa mimi nazingua nini?
Mzee Gayo anakuita.
Okay, poa, mambo yasiyo mengi twenzetu.
Tangulia wewe, mimi nakujua.
Afu acha hizo, acha oga.
Huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na poa yananatisha hatari. Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaa ni vitimbwi bala, kukichaekaeka ni hatari sana.
Twende bwana. Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Unakuja?
Mtu wako huyu bwana.
Karibu.
Mtajuana wenyewe bwana.
Karibu kabisa.
Wanshakaribia.
Unaweza kukaa tu hata hapo, kaa.
Ah.
Mwanangu, mimi hapo sina mengi ya kuongea.
Na
Kwanza nimeanza kubadilika mimi mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu kwa sasa, wito wangu mkubwa hapa, wewe ubadilike na wewe, kwa sababu nakupenda sana.
kwa hiyo pointi yako ipo kwenye mimi kubadilika.
Ndoto yangu kubwa ndio hiyo. Kuna watu wanakuja hapa wananilalamikia mimi.
Basi sawa, sikiliza mzee wangu. Yaani hapa kwa kuwa umeniita umeniambia, yaani design fulani kama umefikia kunikumbusha hivi.
Ndio.
Kwa sababu mwenyewe tayari kwenye akili yangu yani mentally, physically, tactically, psychologically tayari nilisha change kuachana na hayo mambo.
Ndio. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndio, alhamdulillah rabbil alamin.
Umenisoma. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa niko fresh, yani sinaga hizo mambo, sababu na yule mamito pale maskani macho kudondoka huwa ananipanga niniachane na hivyo vitu toka kitambo.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi hata mishe za miadarati namna gani vipi nazitia kapuni. Kwa hiyo sasa hivi nataka niingie garden nini nilimade nijishughulishe nisikae vijiweni, kwa sababu ndo umenisoma.
Umesiacha. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nataka nijichanganye mishe zingine, niachane na hizi mambo za vijiweni nini, mimi nataka nijichanganye garden garden ili maisha yaendelee yani. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kweli kabisa.
Yeah, exactly, yani ndio iko hivyo.
Basi kushukuru Mungu, ila ndio hilo tu ndio nilikuwa nakuitia hapa, kwa sababu nakupenda sana mwanangu.
Au sio mzee wangu? Hiyo ishaisha kama ni hivyo. Hiyo ishaisha mzee wangu.
Karibu hapa nyumbani bwana.
Au sio? Basi poa, haina shida.
Nashukuru kwa kubadilika. Sio hivyo hivi.
Sasa unajua mazoea ya fresh.
Karibu nyumbani.
Basi good.
Haya.
Yeah.
Ndani.
Mtaa wa mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na po yananatisha